Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari bwana, wanachokifanya bwana sasa hivi sasa wanaanza mpaka kumfuata mtoto wa Hamisa bwana.
Sio vizuri. Sio vizuri. Katoto kale kinywa kaache. Useme na wenyewe wakwambia hatuwezi kumwacha kwa sababu sisi wenyewe wanatusemeaga mtoto wetu ambao ni Nillan sio mtoto wa Simba.
Timu Hamisa.
Timu Hamisa wanasema kwamba yule mtoto, unajua kuna juzi waliweza kuposti picha ya Diamond, NJ pamoja na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, wakasema Timu Zari wenyewe waliposti wakitoa picha kwa timu Hamisa, wakasema kwamba hivi kwamba hiyo picha ujumbe ulikuwa unasema kwamba hivi nilikuwa natafuta picha ya hivi siku nyingi sana ambao wenye mfanano.
Timu Zari. Kwa timu Hamisa.
Wakasema angalieni macho, angalieni masikio, angalieni kila kitu mpaka ile paji la uso. Baba yufanana na watoto wake.
Nani sasa anasema hivyo?
Ulikuwa tu ujumbe umeandikwa na maana yake walichukua wale screenshot wale wa timu Zari kutoka kwa timu Hamisa kwamba wale watoto ndio wanafanana na Diamond, Nillan yeye hayumo.
Okay.
Unaona? Kwa maana yake na Dylan alafu na baba yao ambao ni Diamond mwenyewe, kwamba nilikuwa natafuta siku nyingi picha, ujumbe umeandikwa hivi na timu Hamisa, picha ambayo baba anafanana na watoto wake kama hivi.
Kwa ilikuwa ni NJ na Dylan. Okay.
Angalieni masikio, angalieni macho, angalieni paji la uso, timu Hamisa, baba mtupu.
Timu Hamisa sasa.
Alafu Nillan maana yake kwa watoto wa kiume, alafu akasema hakika ndo watoto wa kiume wa nani? Wa Diamond. Kwa Nillan wanamweka pembeni. Sasa timu Hamisa, timu Zari hawapendi hicho kitu, na ndio maana wanaamua
Walichukua hiyo picha alafu akaja akasemaje?
sio waliandika sijui nini. Kama vile walikuwa wanapinga kwamba kujifariji.
Okay.
Aliandika kitu watu wanaojifariji zile kwamba watu wenye si nini wanajifariji sana.
Wanajifariji kwamba mtoto anafanana na baba, lakini kumbe sio.
Kwamba mtoto anafanana na baba ambao sio wa baba. Wakamwambia ni Mkenya.
Sasa hapa bwana Team Zari bwana wamechukua video ambayo inaonesha Nillan pamoja na Tiffah akiwa kwenye magari yale ambayo walinunuliwa na baba yao, zile midoli midoli zile ambazo mpaka Mwijaku akasema unanunulia watoto midoli, alafu anasema eti wewe ni msanii mkubwa wa Afrika, angalia wenzako kina Davido wananunuliwa magari Range Rover ya ukweli, sio midoli.
Yep. Okay. Lakini bora unajua sasa, unajua bora hata yule aneno kwa sababu wanaendesha ile ndinga ile, si mtoto atakuwa tunaiangalia.
Bora midoli watoto wanaendesha.
Unashangaa inapigwa bei sasa, ni use itakununulia nyingine baadaye. Inapigwa bei.
Au niuze, hamna mtu akunidai mali yangu hii.
Hakuna sasa mtoto mdogo anatendesha nini hadi miaka 18 huyu afikishe.
Sasa Team Zari bwana, baada ya kuposti video ambazo zinaonesha wakiwa wanaendesha, akaja akasema kwamba wale wacheza aloni, umeelewa?
Wacheze.
Yaani kwamba wale wacheza alone manake wale wa kucheza peke yao, kwamba wale ambao wa kucheza peke yao.
Okay. Okay.
Unakumbuka kipindi kile ambapo Dylan ameenda kula alafu akawa anachukuliwa video na babake, hapo alikuwa amekaa kwenye parking hivi.
Dylan. Na ya yuko amekaa peke yake. Okay.
Sasa hawa wanasemaje? Wale wacheza alone manake wale wa kucheza peke yao na NJ's toy at parking, naomba tujuane
Jamani.
kwamba wale wa kucheza peke yao na midoli ambazo alinunuliwa mtoto wa Tanasha NJ akaziacha, alafu wewe ukafika ukapewa na kachezea hapo, naomba tujuane.
Okay. Alinunuliwa NJ akaziacha na yeye ukafika ukapewa kama naye kachezea hapo hivi. Lakini
Angalia kina Tiffah na Nillan ni wao wanunuliwa midoli zao, wanachezea wao.
kila mtu cha kwake na kila mtu ashapelekewa umbwa. Kila mtu ni hatari.
Ila hizi timu hizi zinaweza kukusababisha hata kama ulikuwa msemo wa mtu kwamba hata kama ulikuwa hauamini hicho kitu kipo, maneno ya watu wakakusababisha kuamini hicho kitu kipo.
Yale ya watu wanaweza wakaamini kabisa kweli.
Unaona kama Diamond aliaminiki kwamba labda Dylan kweli inaibiwa.
Yeah. Ikabidi akacheki DNA kwa sababu maneno yanazidi mtu. Unajua kuna
Hamisa anasema Diamond alichanganywa, alipagawishwa na maneno ya watu.
maneno ya watu
Mtoto sio wako, mtoto sio wako, mpaka Diamond akasema oya, nataka huyu mtoto tukapime DNA.
DNA. Japo alikuwa ananiambia kwa hofu, yani mwenyewe hapendi hicho kitu, lakini kwa sababu ya maneno ya watu ikabidi afanye hivyo. Umeona? Kwa sivyo nakwambia mtoto wale wa kucheza peke yao kwenye parking wajuane. Kwa mtoto ambaye kuna jamani, mtoto anakuja hamjui kesho atakuja kuwa nani? Mtoto ndo anamilikisha Wasafi yote na kila kitu, afu wote wanakuwa chini yake. Mtaficha wapi nyie watu ambao mnasema hivyo? Ni hatari ya mambo. Ni swala la mtu naambiwa ya Mungu ni mengi. Leo hii Diamond anakuja namkabidhi mali za Tanzania, Wasafi Media, kila kitu itakuwa chini ya Dylan. Alafu wale wote kina Tiffah mtakuwa chini yake. Yote inawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba N and T wako katika klasi moja na mtoto wa Davido, kwamba N and T wapo katika klasi moja na mtoto wa Davido, yani manake wao wako katika daraja moja na watoto wa Davido.
Okay. Okay. Okay, yeah.
Anasema Davido alimnunulia mtoto wake Range Rover katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa alipokuwa anatimiza miaka 6.
Okay.
Mama T tayari ana brand new Range Rover. So papa went for toys, kwamba papa ambaye ni Diamond Platnumz yeye alienda kuwachukulia watoto wake midori.
Yep.
So class attracted class and gundu attract gundu. Ndio maana mtoto wake alipoenda kwa baba yake akapewa toy ambayo ni used na kuachwa peke yake kwenye parking under the sun.
Jua linampiga. Watu wana mambo. Kwa maana yake Zari kwa sababu yeye range anayo,
Yaani kwamba Davido alimnunulia mtoto wake Range, Zari pia anao Range kwa sababu anaamini kwamba ile Range ya ambayo Davido alimnunulia mtoto wake ataitumia mama kumbebea mtoto, na ndio maana hata Zari ni alinunua Range Rover atakuwa anawabebea watoto wake.
mtoto wake range. Ataitumia mama. Okay, kumbebea mtoto nini? Sawa. Okay. Mtoto wake.
Kwa hiyo class na class wako sawa hao.
Okay, maana yake wanaendana.
Alafu akasema kwamba na baba alipoenda akaamua pia kuwanunulia midori za Range Rover watoto wake.
Okay.
Ndio akasema class attract class, gundu attract gundu.
Waenjoy. Okay.
Ndio maana mtoto alipoenda kwa baba yake eti akapewa midori used na kuachwa peke yake kwenye parking under the sun.
Okay. Parking alafu jua linapiga. Ila watu wana mambo.
Wanataka kusema kwamba Diamond alikuwa anamsulubu mtoto.
Mbona nataka kumlazimisha, wanamlazimisha mtoto watu Diamond aonekane ametenda dhambi.
Yaani wanalazimisha mateso.
Kama Diamond alimtesa yule mtoto wakati hamna. Diamond mwenyewe akamwambia jikaze mwana wa Dangote. Ule wimbo gani ule ambao unasema dunia si nini matope, kuna verse fulani hivi. Kwa maana yake mtoto wake, yule mtoto wake aweza kumfanyia unyama wa hivyo. Huenda yeye ndo analipa ada, anafanyeje?
Ila watu mzali hao.
Hapana, mpaka yani kama ni Zari, kama ni Hamisa, anaweza yani kiasi kunaweza kuwa mtu wa kulia.
Huyu hapa akasema kwamba you always made my day. Unaona timu zali hao. Alafu anasema siku zote.
Wanafurahi wenyewe.
Wasa kwamba nani alipeana mtoto toi na NJ jamani, mimi nisingempeleka mwanangu akafanyiwe tukio kituko kama hicho.
Ananifurahisha. Watu unajua kipindi kile ndo amekuja afu Diamond aliendaga Nairobi kwenye ile kupiga ile show ya kwenye siku ni birthday ya mtoto gani kule tajiri kule. Watu wakasema mtoto bado ameachwa parking, si unajua zile walianzaga zile.
Huyu hapa akasema halafu akawekwa katikati ya uwanja na jua kali.
Timu za hapana, hawa watu wana mambo yao.
Huyu hapa akasema nimecheka kwa nguvu eti katikati ya uwanja na jua kali. Kwa sasa kwamba hamna jua South Africa, kuna baridi tu. Kwa sasa kwamba kuna mtu alipigishwa kwamba alipigishwa picha Bongo kwenye parking sio South. Mwingine anasema kwamba Range Rover family. Kwa sasa kwamba hila huruma kwa kweli da. Kwa sasa kwamba timu Pugi poleni maisha haya. Kwa sasa kwamba Pugi popote upo nakupa pole, umegusa pabaya.
Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.